Tulipokuja hapa mwaka 2016, teknolojia yetu tulikuwa tuko mbali sana, na ilikuwa inatufanya tupoteze kiasi kikubwa cha mafuta, lakini pia hata mapato nayo ilikuwa kidogo sana kwa sababu ya teknolojia iliyokuwepo. Serikali zetu kuanzia awamu ya 4 ilifanya maamuzi ya kununua Flow Meter ya Kigamboni, lakini serikali ya awamu ya 5 imeendelea kuimarisha ununuzi wa mitambo hii na kuimarisha hapa KOJ, Mtwara pamoja na Tanga kwa lengo la kuimarisha bandari zetu hasa kwenye sekta ya mafuta. Leo tumeweza kuweka mitambo hii hapa. Kuna pampu 19, mita 19, lakini tumefanya hivyo pia Mtwara na Tanga kwa lengo la kupokea mafuta bandari zetu zote. Nimeona siku moja mtambo unafanya kazi tayari, mafuta yanashushwa. Nimeona na meli zote ya gesi pamoja na mafuta. Haya ndio malengo ya serikali yetu, kwamba tufike hatua tuwe na uhakika na kila kitu tunachokifanya. Uwepo wa mita hizi zote mbili hapa KOJ, lakini pia kule Kigamboni pamoja na Mtwara na Tanga, malengo yetu ni kuhakikisha kwamba bandari yetu iendeshe taratibu hizi kwa uwazi zaidi, kwa wateja wetu waendelee kutuamini kwamba tunachowapa ndicho kinachotakiwa wakipate, lakini na sisi tujiridhishe kupitia taasisi zetu ikiwemo na TRA kwenye makusanyo, tukusanye fedha kulingana na kiwango cha mafuta ambacho tumekiuza. Haya malengo sasa tunaona yanakwenda kukamilika. Wale wataalamu wetu ambao wako kwenye control rooms mbili hapa KOJ na kule, wawe waaminifu katika kusimamia hii mifumo. Inaweza kuguswa guswa, kigusa unaharibu maeneo mengi. Kwa ni muhimu tuwe na watu ambao kweli wana mapenzi ya jambo tunalofanya ndani ya nchi kwa manufaa ya Watanzania, wao wakiwa sehemu ya Watanzania. Lakini muhimu sana maboresho tunayofanya kwenye bandari yaonyeshe mabadiliko ya kuturundika meli. Meli ziingie paki mahali na kazi iendelee. Na watu tushaagiza hapa kufanya kazi masaa 24. Si kama hilo limezingatiwa. Inafanyika kazi masaa 24. Ndio. Hata maafisa wanaopaswa kufanya kazi masaa 24 waje wafanye kazi masaa 24. Tupunguze msongamano wa meli, lakini tuna meli nyingi zaidi na wengi waje hapa kuleta meli zao. Tutashawishi wenye makampuni ya meli kuja Dar es Salaam, Tanga na Mtwara. Tushawishi mataifa jirani kutumia bandari yetu, lakini mapato yataongezeka kwa kasi zaidi. Na tunachofanya sasa kwenu, tunabaini wale ambao wanapunguza mapato na kazi hiyo inaendelea. Hatutakubali tubaki na mtu ambaye anapoteza mapato ya mamlaka yetu ya bandari, iwe ni Dar es Salaam au bandari nyingine zote nchini kwenye maziwa na bahari. Tutaka tuhakikishe kila kinachokusanywa kinaenda kwenye mfuko mkuu. Tukifanya maamuzi ya kujenga zahanati, tunajenga zahanati, ongeza madarasa, tunafanya hilo ili tuwe na uwezo pia kulipa hata mishahara. Hayo ndio malengo yetu. Kwa hiyo endeleeni kuimarisha usimamizi wa mapato ndani ya mamlaka yetu ya bandari.